Kwa majina naitwa Frank Mbesu Mwasioke, Mheshimiwa diwani wa kata ya Tembela. Awali ya yote nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Haki ya pili nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa IPU kwa namna ambavyo anapambana kuhakikisha kata zetu hizi tunatatua changamoto za maji. Maana sisi madiwani mara nyingi changamoto huwa tunamfikishia yeye mbunge na yeye anazifikisha mahali kunakohusika. Lakini cha tatu ni mshukuru Mheshimiwa ndugu yetu CPA Kayange, mkurugenzi wa mamlaka ya maji jiji la Mbeya. Amekuwa akifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na sisi madiwani. Nianze kuzungumzia juu ya changamoto ambazo tunazo kwenye kata hizi mbili. Mradi wa maji wa Mwasanga na Tembela, maarufu sisi tulikuwa tunaita mradi wa Mwate kwa maana ya Mwasanga na Tembela. Mradi huu ulikuwa chini ya wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA. Kwa wakati huo zilikuwa mradi huu unasimamiwa na jumuiya za maji, na kipindi hicho hata mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Lakini baada ya miaka kadhaa, nafikiri 2021, tukapata taarifa kwamba kuna mabadiliko, kwamba miradi hii ambayo inasimamiwa na wakala wa maji vijijini RUWASA inatakiwa sasa, kwa sababu iko ndani ya majiji, inatakiwa ibadilishwe isimamiwe na mamlaka ya maji. Kwa hiyo mamlaka ya maji walikuja, tukafanya vikao vya ndani na hatimaye tukatoka kwa wananchi, kwa maana mradi huu usimamiwe na mamlaka ya maji ili wao ndio watatua changamoto zilizopo. Tulikubaliana mambo ya kadhaa kwamba mradi huu sasa unahitaji maboresho. Sasa maboresho hayo kwa sababu yanafanyika kwa sababu ya uhaba wa maji. Mitandao ya maji ipo, lakini maji hayatoshelezi kwa maana ya kuhudumia kata zetu zote mbili. Unakuta mgao kwa wiki unakwenda mara mbili. Nishukuru sana mkurugenzi wa mamlaka ya maji kwamba ile ahadi sasa amekwenda kutekeleza kwa maana ya kujenga na kuboresha, kwa maana kuongeza uwezo wa maji ili ile changamoto ya kugawa ule mgao uweze kupungua.
Kwa majina naitwa Joel Wilson Okola, diwani wa kata ya Mwasanga. Nianze tu kuzungumzia moja kwa moja changamoto za maeneo yetu kwa maana ya kata mbili, Tembela na Mwasanga. Tunazo changamoto kubwa kuhusiana na masuala ya maji. Pamoja kwamba tunayo matenki haya mawili, lakini idadi ya watu tulionao, maji haya bado hayatoshelezi kwa maana ya hali iliyopo. Changamoto iliyopo ni kwamba unaweza ukapita nyumba 10 ukakutana na nyumba mbili hazina maji, lakini zingine zina maji kidogo, zingine hazina maji kwa sababu kuna mwinuko baadhi ya maeneo. Lakini kwa hali ambayo iliyopo kupitia huu mradi ambao unaendelea, tushukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kutuwezesha na kutukumbuka sisi wana Mwasanga na Tembela, kutupatia huu mradi kwa maana ya kuboresha ule mradi ambao tulikuwa nao mwanzo, kuleta katika mfumo mwingine ili uweze kutusaidia. Kwa hiyo kupitia hili naamini changamoto ambazo zipo mitaani mwetu zitaenda kupungua kuwa katika hali nzuri zaidi, kwa maana watu watapata maji ya kutosha. Lakini pia tumshukuru hata Mheshimiwa mbunge, kazi kubwa anayoifanya ni kubwa sana kuhakikisha changamoto ambazo tunampelekea na yeye anajitahidi kuzipeleka huko na kuja kutusaidia sisi kama wana Mwasanga na Tembela kuona hali halisi kwamba watu hawa wana shida na maji, na ameamua kulibeba kama lilivyo. Hata sasa tumepewa hizo fedha hizo ambazo zinaendelea kufanya mradi huu ufike katika hali ulivyo. Lakini hali hii kwa wananchi wetu wa kata ya Mwasanga na Tembela wameifurahia sana na wanaizungumzia vizuri, kwa sababu wanaona kazi zinazoendelea na wana imani kwamba kuna siku sasa habari ya maji itakuwa imekaa vizuri kwa maeneo yetu. Kwa hali ya maji iko, tunaamini itakuwa vizuri tunakoelekea.
Kwa majina naitwa Mhandisi Uswege Palik, ni meneja wa mradi wa Simba Ijombe. Mradi wa Simba Ijombe unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Dakab Investment Company Limited ya Dar es Salaam, na mradi unagharimu shilingi milioni 498, Na kazi kuu ambazo zilikuwa zimepangwa kufanyika katika huu mradi mpaka hapa kilomita 3.2. Alafu kazi nyingine ya kuboresha eneo hili la kwenye matenki hapo, matenki hapa ya cubic mita 45 na 90, na humu ndani kuboresha pamoja na kufanyia fencing, kuweka uzio katika eneo hili hapa na kujenga kibanda cha mlinzi, kibanda cha kuhifadhia madawa pamoja na choo. Kazi nyingine ilikuwa ni ya kusambaza maji kwa wananchi, yani distribution, ambayo inafanyika kwa kilomita 9.95. Hizo ndio kazi kuu ambazo zimepangwa kufanyika na mkandarasi. Vile vile laini za zamani mbili ambazo zinaendelea kuleta maji ya laini za nchi 3 na nchi 2.5. Mkandarasi vile vile atafanyia maboresho. Kuna sehemu ambako zinahitaji kuweka bomba za chuma, kuna sehemu za kuboresha zile chemba za wash out na air valve. Kwa ni kazi mojawapo ya mkandarasi. Kazi hii ni ya muda wa miezi 6. Na fedha hizi ni za fedha za mkopo kutoka taasisi ya IFF Koba ambayo ndio wametukopesha, ambayo tunatekeleza huu mradi. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru serikali awamu ya 6 ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wananchi, maana eneo hili la kata ile ya Tembela ilikuwa na shida sana ya maji. Maji yaliyopo saizi hayatoshi kabisa, afu na zile watu wamezidi kuongezeka na maeneo yanatanuka. Kwa sasa kwa kupitia huu mradi unaenda kuondoa kero za maji katika hizi kata mbili hizi hapa, ambazo kwa hiyo kilomita 9.95 tutaenda kuongeza kusambaza maji katika kata hizo mbili.
Kwa majina naitwa Matayo Barikieli, ni mhandisi wa mradi huu. Mradi huu una jumla ya gharama ya shilingi milioni 498 na utahusisha ujenzi wa kitega maji, ukarabati wa kitega maji, ukarabati wa mfumo wa bomba ambao ulikuwepo awali ambayo ni kilomita 3.2. Vile utahusisha uchimbaji wa mitaro pamoja na ulazaji wa bomba wa kilomita 3.2 ambayo itakuwa ni mpya. Saizi ya bomba ambayo itakuwa kwenye hiyo line ni line ya inchi 4. Baada ya hapo, kama hapa mnavyopaona, tunatakiwa kujenga fence kuzunguka ile eneo lote, kukarabati hayo matenki mawili, kuyachapia kwa kupiga plasta pamoja na kuyapiga rangi. Alafu tunatakiwa kujenga kibanda cha mlinzi pamoja na store kwa ajili ya madawa ya kutibu maji. Vile vile tunatakiwa tujenge choo. Baada ya hapo kutakuwa kuna kusambaza maji kwa jamii. Kwa hiyo tunatarajia ambayo itakuwa ni kilomita 9.95, na hiyo kazi yote tunatarajia tuimalize ndani ya miezi 6. Na nafikiri kwa spidi ambayo tumeanza nayo, tukishamaliza ile eneo kazi itakuwa imebaki ni kazi ya mitaro pamoja na ukarabati wa miundombinu ya bomba.
Hii ni HAROUB TV, habari zaidi.